Kitabu cha Guide to Investing kilichoandikwa na Robert Kiyosaki, mmoja ya mwandishi wa kitabu maarufu sana duniani kinachotambuliwa kwa jina la Rich Dad and Poor Dad. Kuna vitu vitatu muhimu ambavyo unaweza kujifunza, ikiwa ni moja kati ya ushauri ambao Robert Kiyosaki alipokea kwa mtu mmoja aliyekuwa anamuita kama Rich Dad. Na ushauri huu niliona kwamba ni moja kati ya kitu muhimu ambacho wote kwa pamoja tunaweza tukajifunza katika maisha yetu na tukanufaika katika shughuli ambazo tunazifanya. Na kitu cha kwanza kabisa ambacho aliweza kushauriwa, aliambiwa na Rich Dad kwamba keep going katika kitu ambacho anakifanya, kwamba asonge mbele katika kitu ambacho anakifanya. Na ukiangalia katika maisha yetu kuna vitu vingi sana ambavyo tunavifanya. Leo hii unaweza kuwa ni mjasiriamali, unaweza kuwa ni mfanyabiashara, lakini unakuta kwamba hauna focus ya kile kitu ambacho unakifanya. Na hii ni kwa sababu idadi kubwa ya watu wanakuwa na kitu kinaitwa nomadic mindset, kwamba ni ile akili ya kuhamahama, ile akili ya kutokubaki katika sehemu moja na kuweza kukifanya kile kitu ambacho unakifanya pia. Na hii ndio unakuta kwamba watu wengi tunakosa ile hamasa ya kusonga mbele katika kitu ambacho tunakifanya, kwa sababu unakuta wengi tunaongozwa na tamaa, wengi tunaongozwa na hisia katika kufanya vile vitu ambavyo tunavifanya. Na Robert Kiyosaki katika kuambia msemo wa keep going, ina maana ni kwamba aendelee kusonga mbele katika kitu ambacho ana imani katika kukifanya. Na ndio maana ukimwangalia Robert Kiyosaki ni mmoja kati ya watu wenye mafanikio makubwa, kwa sababu ni amekaa na kufocus katika zile shughuli alizokuwa anazifanya. Ushauri wa pili ambao Robert Kiyosaki pia aliweza kupokea kwa Rich Dad ni aliambiwa kwamba mind your own business, kwamba kufanya vitu vyako. Na hata katika maisha yetu tukiangalia ni watu wengi sana kwamba hawafanyi vitu vyao. Ni mtu analinganisha kitu chake na kitu cha mtu mwingine, na unakuta kwamba jinsi anavyofanya hivi anashusha thamani kile kitu anachokifanya, kwa sababu hajali kitu anachokifanya, lakini ni anatazamia mtu mwingine kujali kitu anachokifanya. Na ukiangalia kwa asilimia kubwa ni kitu ambacho kimesababisha biashara za watu wengi sana, kimesababisha wajasiriamali wengi sana kushuka chini katika vitu wanavyofanya, kwa sababu hawajiangalii kwa asilimia kubwa kutumia uwezo wao kwa nafasi walizokuwa nazo kufanya biashara au kufanya shughuli yote ya kijasiriamali. Hata katika maisha yako inabidi uzingatie kitu hichi kwamba katika chochote kile unachokifanya ni lazima uangalie ukifanya kile kitu kwa nafasi uliokuwa nayo. Usiangalie mtu mwingine ndipo ufanye kitu chako, au usiangalie mtu mwingine ndipo uanze kuangalia kitu chako, kwa nini kitu changu hakiko sana kitu cha mtu mwingine. Lakini fanya kitu kwa nafasi yako na jitazame wewe kama wewe kwamba unaweza kuongeza kitu gani cha thamani ambacho unaweza kusababisha kuweza kufanya kitu katika uwezo mkubwa na kwa matokeo makubwa. Hata ukiangalia katika maisha yako, usipoweza kuzingatia kufanya kitu hichi kwamba unajiangalia wewe, unaangalia uwezo wako, lakini pia unaangalia biashara kwa mtazamo wako wewe mwenyewe, utaona kwamba biashara yako inaweza kashuka chini, utaona kwamba biashara yako haina thamani yoyote. Lakini kama utafanya kitu kwa nafasi yako, kama utafanya kitu kwa kujiangalia kama wewe, utasonga mbele kwa asilimia kubwa na utapata matokeo ambayo unataka katika maisha yako. Na kitu kingine ambacho Robert Kiyosaki pia aliweza kushauriwa na Rich Dad ni aliambiwa kwamba atumie muda wake mwingi sana katika kufanya vitu vyake. Ukiangalia watu wengi sana kwa asilimia kubwa, muda mwingi wanaotumia katika kufanya shughuli zao hawatazamii katika kujenga kitu wanachokifanya, au hawatazamii katika kutafuta matokeo ambayo wanahitaji katika maisha yao. Watu wengi sana wanatumia muda kufanya vitu ambavyo vyahusu. Watu wengi sana wanatumia muda mwingi sana kufanya shughuli ambazo hazichangii kitu chochote katika kitu wanachokifanya. Sasa hata wewe katika maisha yako, kama ni mfanyabiashara au kama ni mjasiriamali, ni lazima uhakikishe kwamba muda wako mwingi unaotumia uwe ni muda ambao utajenga kitu ambacho unakifanya, uwe ni muda ambao utajenga biashara ambayo unaifanya, uwe ni muda ambao utajenga chochote kile ambacho unaona kwamba matokeo ambayo unatarajia au matokeo uliokuwa unapanga utayapata. Na uhakika kwamba kama kwa vitu hivi vitatu utakuwa umeviangalia kwa makini na kama utakuwa umevifuata, vitaleta matunda makubwa, lakini pia vitakupatia matokeo makubwa sana katika maisha yako. Mimi naomba niishie hapo, na naamini utakuwa umejifunza kitu katika video hii. Usisahau kusubscribe katika channel yangu kuzidi kupata mafunzo zaidi.